Yes, ndugu mtazamaji, I hope uko poa, una enjoy life. Bado hapa hapa tupo Kajenjere Media studio zetu, na kama nilivyotanguliza hapo awali, tumetembelewa na ugeni mzito sana, Meneja Dingano, mmoja ya watu wa karibu sana wa Harmonize, ni mtu ambaye pia huwa anamshauri Harmonize vitu vingi, na ni mtu ambaye huwa anaisemea Konde Gang na kumsemea Harmonize kwa kila jambo. Sasa tuko naye hapa studio na bado tunaendelea kupiga naye story. Bana Meneja Dingano, mambo yamekuwa ni mazito.
Yes. Mambo ni makubwa mno.
Vurugu za kutoa nyimbo zimekuwa hapa na hapa. Alianza Diamond, akafata Bien pamoja na Ali Kiba, baadaye akafata Harmonize Konde Boy, Konde Jeshi na wimbo wake wa Wewe.
Yes. Harmonize.
Wewe ukitazama kwa jicho lako kama Meneja Dingano, unahisi katika hizi nyimbo tatu wimbo upi ni mkali?
Ndio. Wimbo upi ni mkali? Unajua hapa kuna nyimbo za biashara. Yaani hapa kuna tofautisha kwanza, kuna wenyewe wanasema kuna Vitamin Music, alafu kuna Makopo Music,
Vitamin Music
alafu kuna Makopo Music.
na
Sawa?
Vitamin ni ipi sasa hapa?
Vitamin Music. Vitamin Music. Kwangu mimi hapa umeniuliza maswali matatu.
Ndio. Ndio.
Vitamin Music, nyimbo hizi mbili.
Mbili.
Ya kwanza ya BN. Yaani tukienda kwenye Vitamin Music, yaani tukisema bana huu ni mziki, yani
Wenye vitamini.
kwamba huu mziki anausikiliza shangazi, babu, mjomba, mjukuu, kikongwe. Mi nyimbo ya BN na Ali Kiba kwangu mimi hapa ni bonge la nyimbo fulani hivi amazing.
Sawa sawa.
Nyimbo fulani hivi ya Kiafrika, ina sound fulani hivi za asili, melody kali, instrumental kali, beat kali. Ukimsikiza BN Ali Kiba anapanda na shuka. Very. Ukienda kwenye Makopo Music, Diamond anaimba mziki wa biashara.
Kwanza umesema Vitamin Music ziko mbili. Kuna moja hujanitajia hapa sasa.
Vitamin Music, kuna Makopo Music. Vitamin Music ni nyimbo ya Ali Kiba na Harmonize, au nyimbo ya Harmonize na Ali Kiba.
Okay. Na Ali Kiba.
Tukija kwenye Makopo Music ni Diamond.
Ndio.
Diamond nyimbo zake nyingi ni Makopo Music.
Sawa sawa.
Nikisema Makopo Music manake Diamond nyimbo zake zipo kibiashara. Sawa? Nyimbo zake zipo kibiashara, nyimbo zake za miemko.
Kibiashara.
Sawa? Na ndio maana mwenyewe anakuambia yeye akitoa nyimbo aendi kwenye comment. Asomi kabisa. Sababu mtamtia hasira.
Sawa sawa.
Wewe usikilize, usisikilize, nyimbo utaisikiliza.
Sawa sawa.
Hebu imagine anakuambia sikiliza, usisikilize, utaisikiliza.
Nyimbo utasikia.
Na utaisikiliza. Kwa sababu ni bingwa wa promotion.
Sawa sawa.
Nyimbo ikiwa mbovu wewe utaipenda tu. Iwe mzuri utaipenda tu. Na ndio maana mwenyewe anakuambia mimi natengeneza nyimbo za biashara. Hizo nyimbo za kukaa masikioni mwenu kwa masaa 8 9 mimi hizo sinaga. Sijui miaka 4 5 mimi sina. Mimi natoa bomu, nakusanya changu, naweka mfukoni, natoa bomu. Umeelewa? Kwa hiyo Happy ni nyimbo fulani hivi yenye miemko fulani hivi.
Sawa sawa.
Klabu, na bar, wapi, unajua zile sehemu za starehe, klabu labda sehemu, labda beach, labda harusi nini nini, unajua zile.
Sehemu za starehe.
Yaani nyimbo ambayo imechangamka changamka.
Vibe.
Ina vibe fulani hivi. Lakini ile nyimbo ukienda kwa watu ambao wanasikiliza Vitamin Music huwezi kuwasikiliza.
Hawawezi kuipa sikio ile nyimbo.
Wataipa sikio watoto wao wako sebuleni.
Sawa sawa.
Baba na mama wako chumbani labda wanaongea masuala ya maisha. Lakini familia itasikiliza I So Happy na wataruka kwenye masofa ya mchua. Wala haina shida. Lakini Vitamin Music itasikilizwa kwa ujumla, watoto, wajukuu, familia wanavyokula hapa.
Kwa ujumla.
Unajua kuna mziki mkila pale mezani na familia huwezi kusikiliza.
Sahihi.
Au unakosea?
Hata movie.
Hata movie huwezi kuangalia pale. Ndio maana nasema ikifika saa 5 watoto wanaenda kulala au saa 4. Kuna movie za kiutu uzima pale.
Baba na mama wanaangalia sasa movie zao.
Wanaangalia. Sawa? Na hiyo Mwambino mwenyewe anakuambia Kwamba mimi mziki wangu ni biashara. Hiyo sauti ingekuwa mziki mzuri basi hata Burna Boy asingetoboa. Sasa nimekwambia.
Kweli.
Kwa hiyo nyimbo ya Diamond ni mzuri, sawa bana? Lakini ni nyimbo ambayo yeye kama yeye haiwezi kumpatia kitu chochote. Yaani unajua Pimbi, kuna nyimbo ambazo hawa wasanii wetu wakiimba kibongo bongo Afrika Mashariki zitatrend.
Sawa sawa.
Lakini je, zile BET na Grammy ambazo wao wanaziota zitawaletea kupitia hizo nyimbo? Hicho ndo kitu ambacho mimi na wewe au mimi kila siku watu wanashindwa kunielewa.
Sawa sawa.
Mimi leo hii I'm so happy Harmonize. No, I'm so happy ya Diamond. Haiwezi kumletea Grammy wala BET. Sawa? Alafu bado kuna watu wamekuja wamedukua wanasema kakopi. Yaani tayari zimeshaingia dosari ambazo hazina sababu za msingi.
Sawa sawa.
Ndio maana nikasemaje, Koma Sava ni bonge la ngoma.
Koma Sava.
Nyimbo kubwa sana. Hata mimi nilivyokuambia atumie kiasi gani kiasi gani sawa, lakini alitumia la nyingi na ni nyimbo bonge la kubwa mno. Ikaingia hadi kwenye kuta za Grammy. Waandishi nikamwambiaje, ile ngoma ikifika hata hatua ya kwanza moja kunikata kidole. Wakaanza kwa sababu gani? Nikamwambia sina chuki naye. Ngoma mzuri, ngoma kubwa, lakini kuanzia ala, instrumento, beat sio vya kwetu, sio bongo flavor. Mbaya zaidi kawaingiza wasauzi mule mule, na kule wasauzi wapo wenye nembo yao ya kikabulu, na ndio maana ilitoka mapema.
Mle ndani. Sasa watakuacha wewe, watawacha wasauzi wenye nembo yao, alafu wakuchagua wewe.
Ehe, ngoma kubwa. Au ile ngoma kama ingekuwa ya wasauzi wale wenyewe, Future Diamond, ile ngoma ingeleta kitu.
Sawa sawa.
Lakini wazungu wakaangalia, mbona hawa nembo yao ni bongo flavor? Ili mbona piano la kabulu? Alafu mbona kawatia wa piano humu? Lakini sisi tuko na no. Hawajamkatili. Amechukua mdundo sio wa kwetu. Japo kwamba ule mdundo kupitia kwake ulimletea bahati ya kuhiti ile ngoma dunia mzima. Ile ngoma ilihiti dunia mzima ndugu yangu. Mimi sikatai.
Lakini meneja, labda nikuulize, kuna kosa lolote kwa Diamond kupiga nyimbo za aina hii?
Kosa lipo. Nikuuliza swali.
Naam.
Toka hii nchi tupate uhuru. BET ana nani?
Rayvanny.
Na Rayvanny BET ameipata msanii chipukizi, si ndio?
Yeah, chipukizi. Lakini ile ukitoa msanii chipukizi hakuna wenye beat.
Ndio maana nakuulizaje swali langu tu, yaani toa chipukizi toa nini? Toka tupate uhuru Tanzania hapa, BET anayo nani?
Hakuna.
Anayo Rayvanny, hakuna vipi?
Ukitoa hiyo chipukizi na maanisha.
Yaani wewe sema chipukizi, sema huyu mtoto mdogo, sema huyu mkubwa, si BET ishakuja?
Okay. Anayo Rayvanny.
Yaani wewe sema mdogo, chipukizi, mkubwa, BET iko hapa Tanzania.
Lakini ishakuja anayo Rayvanny.
Anayo Rayvanny.
Chui.
Diamond anayo?
Hana.
Alikiba anayo?
Hana.
Rayvanny anayo?
Hana. Harmonize.
Harmonize anayo?
Hana.
Mario, wasanii wote huko nyuma waliopita.
Hana. Hawana kina Juma Nature.
Toka mziki uanze huu kipindi hicho wana BET.
Hakuna.
Anayo nani?
Rayvanny.
Ndio maana nikasemaje, kwa nyimbo anazoimba haziwezi kumletea BET.
Okay.
Hiyo ndio mantiki yangu.
Hapo nimekuelewa.
Na sasa hivi Diamond kwa umri aliokuwa nao na mziki jinsi unavyomwacha BET na Grammy ndio biashara imeshaisha tena hapa. Nilitegemea ya kwamba Mr. Pimbi Mwambino angeachana na mziki wa Bongo Flava. Angeachana na hawa kina Harmonize, angeachana na hawa kina Rayvanny, angeachana. Unajua tatizo la Diamond linachompoza na kitu hichi kimoja, kushindana na mziki wa ndani.
Kimoja.
Mara mwisho Mbosso katoa EP hapa. Mimi sikufikiria kama Diamond angechukua leo hii simu yake akaandika part 1, part 2, part 3 kuijibu ile kitu. Angeiacha kana Baba Levo alizungumzia akachana nayo. Mwisho wa siku naye kaja kuingilia kati kaipa ya time.
Lakini meneja, nikubane kidogo hapo kwenye swali. Yeye Diamond alishawahi kuzungumza kwamba yeye anaimba mziki wa biashara. Na huu mziki wa biashara wote ni mashuhuda, unamlipa. Yaani Komasava inamlipa kwenye biashara, Happy imemlipa kwenye biashara, na hizi zingine ambazo yes zinamlipa kibiashara.
Nyingi nyingi tu.
Kwa hiyo huenda yeye ameridhika na biashara yake.
No. Ndio maana juzi katika interview yake amesemaje? Ndoto yake ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Anaridhika vipi?
Na akasema hivi, anahitaji kununua Bugatti ili aweke status yake na moja ndoto yake. Sasa unaniambiaje amelizika na hivi nyimbo vyake vya biashara?
Kulizika maana yake ni nini? Labda hapa nikufafanulie vizuri. Yaani Diamond yeye ameona njia pekee ni bora afanye huu muziki wa biashara ili afanye biashara. Kwa maana kwamba huko kwenye BET mnakotaka nyinyi na Grammy, nyinyi pambaneni. Mimi najitafutia pesa, nafanya zangu biashara.
Grammy, BET na music zote ni biashara. Wala sio tofauti hapo. Grammy ni moja ya biashara kwenye system za muziki, BET ni moja ya biashara kwenye system za muziki.
Sahihi. Sahihi.
Point yangu mimi ya msingi ushaielewa. Kwa ukubwa wa mjomba kwangu mimi hapa nikimwangalia Diamond Platnumz, si ndio bana? Ni mwanamuziki ambaye ni mkubwa sana kwenye taifa letu la Afrika. Sawa. Diamond hizi nyimbo zake za biashara kama ingekuwa, si ndio bana, anaziorganize na nyimbo za hawa kina Wizkid huko nyuma huko, kina Burna Boy, kina nani. Unajua hapo kinachomtoa mchezoni ni kusigana sigana na hawa watoto. Umeelewa sijui? Hivyo umeshamwona Davido au Wizkid anaanza kukaa kagombana kina Rema, sijui kina nani, sijui kupigana pigana vineno vineno nini. Hata Rema andike, Rema mara mwisho kanunua gari yake hii. Amenunua gari gani hapa? Kama bilioni 1.8 hivi. Sawa bana? Akaandika maneno ya shombo. Wale mjibu Rema ni watoto wenzie.
Sio kubwa.
Sio Wizkid, sio Burna Boy, au sio bana? Sio kina Davido. Wakijua kwamba tukimjibu kwanza tunampa ya time. Sawa? Kwa hiyo huu ni muda wake wa Rema kufanya kile kitu.
Sawa sawa.
Walichokifanya wao wakampa support. Ushanielewa? Wakijua ya kwamba, si ndio bana? Kama dogo leo hii, si ndio bana, anamiliki ile gari wao. Alafu sisi wasanii wetu hapa hamna hata mmoja anayemiliki ile gari. Si ndio bana? Unaponiambia huu muziki wake amelizika wa biashara. Mr. Pimbi, ukiniambia Diamond amelizika kwa muziki wake wa biashara, hapana. Kumbuka miezi mitatu nyuma alituambiaje, si ndio bana? Yeye afikirie muziki wa Tanzania tena, anaangalia tobo la kutoboa kimataifa. Unakumbuka?
Vizuri sana.
Aliongea hivyo. Sasa tobo la kutoboa kimataifa ni tobo gani tena?
Kwa masafa.
Kwa Masava. Mimi kimataifa Diamond kashatoboa kitambo. Leo hii ukiniuliza swali, msanii gani Tanzania mwenye kolabo kubwa za watu wakubwa nje na mipaka Tanzania, mimi nitakwambia Diamond.
Ni kweli.
Lakini kwa nini Diamond leo hii akienda Marekani anapata shida kupiga show? Rick Ross iko ndani kuna nyimbo zake. Ne-Yo iko ndani kuna nyimbo zake. African Beauty ile mshikaji mtandani Marios Milios yuko ndani kuna nyimbo zake. Bonge la nyimbo la African Beauty. Sasa biashara ipi sasa ambayo anaifanya? Wakati akienda huko huko kwa hao wasanii ambao yeye hamwashirikisha, wanashindwa kumpa support au la yeye mwenyewe anashindwa kufanya kile kitu kama wasanii wenzetu hapo wanavyofanya. Kama mara mwisho bia nikaenda kufanya kitu gani Zero Two Arena Uingereza. Pale pale alipotoka Diamond pale. Tukamsifia sana wakati kuna vitu vya hovyo vimefanyika. Bia nikaenda pale pale kafanya vitu lili. Lakini sisi wabongo, sio bana, hatukumpa airtime BN. Sawa bana? Tukamwataki BN, tukamleta Diamond.
Kampa Diamond.
Sio kwa ubaya, tumemleta msanii wetu.
Ndio.
Si ndio bana? Ili kwamba isionekane kwamba akaja ku take over BN kwa show aliyoifanya ikaonekana Mwambini kakosea. Ila mimi nilielewa.
Ndio.
Na hata mimi sometimes kidogo hata mimi mwenyewe na BN nilimpa KO nikasema yes, hapa cha kwetu kwanza. Ila kindani ndani hapa lazima tupasuane.
Sawa sawa.
Maana kuna ligi ya ndani alafu na ligi ya nje.
Na ligi ya nje ni tofauti.
Sawa? Ligi ya nje lazima, mimi ligi ya nje kimataifa, mimi kwa Diamond niko pamoja naye. Na ndio maana hata ile pale BN alivyoenda kupiga show, waandishi wote mkaanza kumsifia nani Diamond kwamba Diamond show yake aliharibu tu. Nikaona kuna baadhi ya waandishi wamejikaa tunaanza kumfagilia nani Diamond, na mimi nikaingia kwenye Diamond huko kwa sababu nimeona hiki ni cha kwetu. Kama ingekuwa ni msanii wa ndani hapa hapa, labda Harmonize, Alikiba na Diamond wamesuguana, hapa tungeruka nao. Ushaelewa? Kwa hiyo ukubwa wangu mimi ninaozungumza hapa Pimbi, si ndio bana? Diamond mpaka sasa hivi anatakiwa tuletee BET au Grammy ili atuoneshe ule ukubwa wake na ukingi wake.
Sawa sawa.
Analipwa kwa sekunde, nusu saa, kwa mwezi, sawa. Tunataka Grammy. Kwa nini Grammy anayo kenge?
Sawa,
Si makenge? Kwa nini Grammy anayo kenge?
Tupige stop hapo. Tuje kwa Konde pamoja na Kajala. Harmonize Mwaka jana upepo haukupuliza vizuri.
Ndio.
Mwaka huu tunaona Harmonize upepo unapuliza vizuri. Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii nikiwepo na mimi pia tumezungumza tukasema Kajala anasaidia sana kupushi mziki wa Harmonize.
Yeah, of course.
Kajala ndiye mwanamke ambaye akiwa na Harmonize, Harmonize anakuwa na uwezo wa kuandika nyimbo kali. Alafu nyimbo nyingi ambazo Harmonize, sio kwamba huko nyuma hakuwahi kuandika nyimbo kali au hana nyimbo kali, lakini kwa hivi karibuni Harmonize akiwa na Kajala ngoma zake zinakuwa zinaenda sana. Mfano mzuri ni huu wimbo wa Wewe. Mfano mzuri ni hizi vurugu ambazo zimeingia katikati sasa hivi. Huwezi kuzungumza, lazima uzungumze Harmonize, lazima uzungumze Kajala.
Sasa
Uone kama haya ni madhaifu kwa Harmonize.
hapana, unajua wewe mwenyewe Pimbi unamuelewa Harmonize. Mimi kwanza ninachompendea Harmonize kitu kimoja tu. Hichi
Kimoja.
Harmonize sijawahi kumuona anaharibu kazi kwa sababu ya mapenzi. Toka nianze kumfahamu.
Sawa sawa.
Au toka nianze kumsikia na toka Wasafi anaanza kujitegemea. Au toka yuko Wasafi. Yes, toka yuko Wasafi na Sala. Harmonize hajawahi kuharibu system ya kazi kwa sababu ya mapenzi. Na ndio maana kama kuna interview moja ukirudi nyuma, Jembe ni Jembe alihojiwa kuna kituo kimoja siwezi kukizungumza hapa. Aliulizwa hivi unangamua vipi hapa kazi kati ya mahusiano ya Harmonize na yani kati ya mahusiano na mziki wake, kwa sababu yeye ndio manager. Kati ya mahusiano yake na mziki wake.
Na muziki wake.
Jembe hujali mjibuje? Akamwambia mahusiano yake mimi siyaingilie na siyape airtime. Hata yani wako Harmonize akiwa na mpenzi, akiwa naye, wakiachana, akiwa naye nitajua yuko naye. Wakiachana nitajua wameachana, ila niambie.
Kweli.
Ila kwenye kazi huko ndo tunakwambiana. Kwa hiyo akiachana demo la niambie. Ila akiwa na demo ananiambia. Kwa sababu sihusiki kwenye mambo yake binafsi. Mimi ninahusika kwenye mambo ya kampuni ya kazi.
Sawa sawa.
Na mimi Harmonize ninachompendea hajawahi kuteleza kwenye kazi kwa sababu ya mapenzi.
Sawa sawa.
Zaidi zaidi Harmonize mimi namkubali, akishatengwa ndio waga anatoa magoma makali ujue. Kwa sababu kwanza chukua hii. Leo alitoa Kajala bado. Hadi wewe bado. Na hii wewe, hii ni nyimbo ilikuwa ya malaria, mambo ya ukimwi, mambo ya malaria, mambo ya nini. Akatoa yale matamshi, akaja kuimba maneno akaingiza maneno nini ya mapenzi ya Kajala.
Ya mapenzi.
Lakini kumbuka yale maneno ya Kajala ya mapenzi aliyaleta baada ya kuwa naye Kajala. Lakini nyimbo yenyewe ya wewe, si ndio bana? Ni nyimbo ambayo ni mandhui ya malaria, mambo ya ukimwi, yaani magonjwa tu ya kiume nini na nini, unajua zile.
Malaria.
Lakini alivyoona kabisa akamrudia tena yule shi, akatoa ile, yani sasa na nyimbo ya ujana. Ujana ndio nyimbo yenyewe OG. Lakini ujana akaja kusema Yanga anafunguaje. Sawa? Lakini nyimbo OG ni ujana.
Sahihi.
Ushasoma? Lakini baada akaja kuona mbona kama Yanga kuna kitu ananidai hawa na hii beat ni mzuri. Hebu subiri nifute haya maneno kwanza nitayatumia baadaye, subiri niende na upepo. Yanga hii inafungwaje? Akatetea maneno yake pale, ngoma ikaondoka.
Ikaondoka.
Baadaye akaja kutoa ujana ni nini? Ushasoma? Kwa hiyo mantiki yangu ni kwamba Kajala, si ndio?
Ndio.
Anavyokuwa na Harmonize kuna kitu Harmonize kinakuwa.
Sawa sawa.
Hiyo mimi kwangu sipingi. Hata mara mwisho tupo kwenye private jet, niko mimi Mwijaku na Sani Bakola. Tunamwambiaje? Uwezi sisi kutuambia tusimpe time Kajala. Mali tupiga biti. Lazima niongee. Bana achana naye bana, sasa hivi sitaki mumzungumzie kwa sababu najua kwa sababu zake. Na bosi akiongea unajua ameongea, tunakaa kimya unajua. Sawa? Yeye tulipigwa biti mle kwenye jet kwa bana, mkiwa na waandishi wa habari hamna kumzungumzia nini. Mwijaku akasema hamna. Huyu si ndo mke wetu na ndo mpenzi wetu na ndo kila kitu. Na mwisho wa siku utakuja kuona wewe unampenda huyu, tuambie ukweli. Yaani wewe unampenda naye anakupenda. Sema hapa kuna vitu tunyewe wenyewe hapa hamjaviweka sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi ukiniambia Harmonize akiwa na Kajala kuna kitu kinaonekana ni kweli. Lakini kwenye kazi Harmonize hajawahi kuteleza kwenye kazi.
Sahihi.
Ila akiwa na yule mwanamke nyota sio, yani nyota inang'aa maradufu.
kuna kitu kinaongezeka. Sasa unasemaje?
Kwa sababu
Tumloge Kajala? Tumloge tu Kajala.
Tumloge mara ngapi?
Ah, mmeshamloga tayari.
Ala. Wewe unaona hivi Kajala, yule Kajala unayemjua wewe ndo Kajala huyo?
Unajua kweli hilo mimi siwezi kulikataa.
Kajala huyo unajua sasa hivi kachangamka. Yuko tayari atoe